Uundaji wa ngazi kuu. Kama tulivyojifunza katika kipindi cha 5 sehemu ya 3, zipo ngazi kuu 15. Alama ya ufunguo katika ngazi kuu 7 ni vipandisho, na alama ya ufunguo katika ngazi kuu 7 nyingine ni viteremsho. Na ngazi kuu moja ambayo ni ngazi kuu C haina kipandisho au kiteremsho katika alama ya ufunguo. Ngazi kuu zote 15 huundwa kwa kufuata mpangilio wa hatua na nusu hatua kati ya noti. Umbali wa nusu hatua hujitokeza kati ya noti ya 3 na ya 4 ambayo ni mi na fa, na kati ya noti ya 7 na ya 8 ambayo ni ti na do pekee. Noti nyingine zote hufuatana katika umbali wa hatua nzima. Maana yake kama tunavyoona katika video hii, kuna umbali wa hatua nzima 5 na nusu hatua 2 katika uundaji wa ngazi kuu. Pia kila ngazi kuu au kila ngazi ipo katika kimo tofauti cha sauti. Mlio wa sauti ya ngazi husika huanzia mahali ambapo hupatikana noti do katika staff au katika kinanda au katika piano. Hivyo tunaweza kutumia njia tofauti ili kuitambua sauti ya ngazi husika. Mfano, kwa kutumia kinanda au piano, ambapo tunaweza kutumia kinanda tunachoweza kudownload au kupakua katika simu. Pia kwa kutumia kifaa kinachoitwa pitch pipe ambacho kina matundu ya ngazi zote, ambapo kila tundu linapopulizwa hutoa sauti ya noti do ya ngazi husika. Pia tumejifunza mahali panapopatikana noti do kwa kila ngazi. Tulijifunza kuwa noti do huanzia mahali ambapo jina la noti au jina la ngazi husika hupangwa katika staff, katika mstari na nafasi, na katika kinanda katika kibao husika. Pia katika kila ngazi kuu kuna idadi ya vipandisho na viteremsho katika alama ya ufunguo, isipokuwa katika ngazi kuu C pekee. Jedwali hili hutuonesha jina la ngazi kuu au ufunguo pamoja na idadi ya vipandisho na viteremsho. Mfano, endapo katika muziki katika alama ya ufunguo kuna kipandisho kimoja au viteremsho 6, basi hiyo ni ngazi kuu G. Na mfano mwingine, endapo katika muziki kuna vipandisho viwili au viteremsho 5, basi hiyo ni ngazi kuu D. Mambo ya kuzingatia wakati wa kuunda ngazi kuu ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, tunaangalia vitambulisho vya mistari ya noti kama vile kitambulisho cha sauti za juu na kitambulisho cha sauti za chini, ambavyo hutumika kuonesha kuwa noti ipi hupangwa katika mstari wa ngapi au nafasi ya ngapi. Jambo la pili, tunaangalia alama ya ufunguo ili tuweze kutambua jina la ngazi pamoja na mahali noti do inapoandikwa katika ngazi husika. Jambo la tatu, tunatakiwa kutambua mahali panapopatikana noti do katika ngazi husika. Na jambo la nne, Tutaandika mfuatano wa noti katika mistari na nafasi na katika ala ya muziki kama kinanda kwa kufuata kanuni ya uundaji wa ngazi kuu, yaani umbali wa hatua nzima na nusu hatua. Hivyo katika kipindi chetu cha leo tutajifunza ngazi kuu C, G, D na A ambazo zimefikia vipandisho vitatu katika alama ya ufunguo. Ngazi kuu C au Do. Katika ngazi kuu C au Do hakuna kipandisho au kiteremsho katika alama ya ufunguo. Huitwa ngazi kuu C au Do kwa sababu jina la ngazi hupatikana mahali panapopatikana noti C au Do. Hivyo katika staff yenye kitambulisho cha sauti za juu tunaandika noti Do katika mstari wa ziada uliopo chini ya staff na katika nafasi ya tatu kutoka chini. Na katika staff yenye kitambulisho cha sauti za chini tunaandika noti Do katika mstari wa ziada uliopo juu ya staff na katika nafasi ya pili kutoka chini. Hivyo kutoka noti Do kwenda Re kuna umbali wa hatua. Re kwenda Mi kuna umbali wa hatua. Mi kwenda Fa kuna umbali wa nusu hatua. Fa kwenda So kuna umbali wa hatua. So kwenda La kuna umbali wa hatua. La kwenda Ti kuna umbali wa hatua. Na Ti kwenda Do kuna umbali wa nusu hatua. Ngazi kuu G au So. Katika ngazi kuu G au So, alama ya ufunguo ni kipandisho kimoja. Pia huitwa ngazi kuu G au So kwa sababu jina la ngazi hupatikana mahali panapopatikana noti G au So. Katika mchoro huu wa kwanza tunaona kuwa ni ngazi kuu G au So yenye alama ya ufunguo kama tunavyoona. Na katika mchoro huu mwingine ni ngazi kuu G au So isiyokuwa na alama ya ufunguo. Maana yake kila mara tutakapokutana na noti F ambayo inakuwa imepandishwa kimo cha noti katika wimbo mzima katika ngazi kuu G au So, basi tutalazimika kuweka alama ya kipandisho katikati ya kipimo au katikati ya muziki. Hivyo katika staff yenye kitambulisho cha sauti za juu tunaandika noti Do katika mstari wa pili kutoka chini na katika nafasi iliyopo juu ya mstari wa tano kutoka chini. Na katika staff yenye kitambulisho cha sauti za chini tunaandika noti Do katika mstari wa kwanza kutoka chini na katika nafasi ya nne kutoka chini. Na kanuni yetu ya uundaji wa ngazi kuu ni ile ile kama tulivyojifunza. Kutoka noti Do kwenda Re ni hatua, Re kwenda Mi ni hatua, Mi kwenda Fa ni nusu hatua, Fa kwenda So ni hatua, So kwenda La ni hatua, La kwenda Ti ni hatua, na Ti kwenda Do ni nusu hatua. Ngazi kuu D au Re. Katika ngazi kuu D au Re, alama ya ufunguo ni vipandisho viwili. Pia huitwa ngazi kuu D au Re kwa sababu jina la ngazi hupatikana mahali panapoandikwa au panapopatikana noti D au Re. Hivyo katika mchoro huu wa kwanza tunaona kuwa ni ngazi kuu D au Re yenye alama ya ufunguo ambayo huwekwa mahali hapa.
Na mchoro huu wa pili ni ngazi kuu D au re isiyokuwa na alama ya ufunguo. Maana yake kila tutakapokutana na noti F na noti C katika muziki au katika vipimo tutalazimika kuweka alama ya kipandisho kama tunavyoona katika mchoro huu. Hapa ni noti F na hapa ni noti C au T katika ngazi kuu D au re. Hivyo katika staff yenye kitambulisho cha sauti za juu tunaandika noti do katika mstari wa 4 kutoka chini na katika nafasi iliyopo chini ya mstari wa kwanza kutoka chini. Na katika staff yenye kitambulisho cha sauti za chini tunaandika noti do katika mstari wa tatu kutoka chini. Na noti zinazofuata tutaziandika katika mpangilio ule ule wa hatua na nusu hatua katika uundaji wa ngazi kuu. Kutoka do kwenda re tutaenda hatua nzima, re kwenda mi ni hatua nzima, mi kwenda fa ni nusu hatua, fa kwenda so ni hatua nzima, so kwenda la ni hatua, la kwenda ti ni hatua nzima na ti kwenda do ni nusu hatua. Ngazi kuu A au la. Katika ngazi kuu A au la, alama ya ufunguo ni vipandisho vitatu kama tunavyoweza kuona. Pia huitwa ngazi kuu A au la kwa sababu jina la ngazi hupatikana mahali panapopatikana noti A au la. Na katika mchoro huu wa kwanza ni ngazi kuu A au la yenye alama ya ufunguo kama tunavyoona, na katika mchoro huu wa pili ni ngazi kuu A au la isiyokuwa na alama ya ufunguo. Maana yake tutalazimika kuweka alama ya kipandisho katika ngazi kuu A au la kila mara tunapokutana na noti F, C na G katika vipimo au katikati ya muziki kama tunavyoona katika mchoro huu. Hapa kuna noti C ambapo au tunaweza tukaita noti mi katika ngazi kuu A, na hii ni noti F au la katika ngazi kuu A, na pia hii ni noti G au T katika ngazi kuu A. Hivyo katika kitambulisho cha sauti za juu, noti do hupatikana katika nafasi ya pili kutoka chini, na hapa katika mstari wa ziada uliopo juu ya staff. Na katika staff yenye kitambulisho cha sauti za chini, noti do hupatikana katika nafasi ya kwanza kutoka chini na katika mstari wa tano kutoka chini. Hivyo kanuni ya uundaji wa ngazi kuu ni ile ile: kutoka noti do kwenda re ni hatua, re kwenda mi ni hatua, mi kwenda fa ni nusu hatua, fa kwenda so ni hatua, so kwenda la ni hatua, la kwenda ti ni hatua na ti kwenda do ni nusu hatua. Hivyo tutagundua kuwa idadi ya vipandisho katika kila ngazi ndiyo idadi ya vibao vyeusi katika kinanda.